Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Dida kashambuliwa mpaka kashambuliwa tena. Nadhani hata yeye pia hawezi kurudia kwa hiki ambacho kimemkuta hapa kwa sababu kawashiwa moto kweli kweli. Dida amekuja na kumchana Shakibu. Dida amemchana Shakibu kwamba kwa kila ambacho Zari Boss Lady aliweza kukielezea kuwa Shakibu ni analalamika kwamba bwana, kwa nini Diamond Platnumz alikwenda pale bila taarifa? Analalamika kuwa Zari Boss Lady inawezekana kwamba bado anatoka kimapenzi na Diamond, lakini Zari Boss Lady akaja akasema hivi, wewe unalalamika nini? Kwa nini hujiamini? Kuna wanaume wangapi mimi wananitaka, lakini nimekuchagua wewe, lakini bado hujiamini. Unaleta nini mezani wewe? Unafanya nini katika maisha yangu? Unaleta nini mezani? Kwa hivyo baada ya Zari bwana kuwa amemchana hivyo Shakibu, Dida akaja akatia neno kwa kusema kwamba tusiende kuona watoto wetu sababu gani? Tayari yeye ni mume, kuna kitu gani cha ajabu kilichofanyika? Bwana Mapanki awe mpole, hao ni wazazi na Tifa roho ya babake, wivu gani huo? Atafute hela kwanza, maana swali aliloulizwa na mkewe ingelikuwa ni mie ningeshafungasha. Kwamba swali aliloulizwa na mkewe kwamba Shakibu, unaleta nini mezani? Unaleta nini mezani? So huyu hapa anasema, Dida anasema angelikuwa ni yeye angelikuwa tayari kashafungasha. Sasa huyu akaja akasema hapana, Zari naye kazidi Dida. Akimuona baba watoto wake anajishaua sana, kama hamsaidii kitu, kwa nini anamfuliaga nguo? Kwa nini anamnunuliaga nguo? Kwa nini anakaa naye? Na Diamond aache kuingia kwenye nyumba ya watu bila ruhusa ya baba mwenye mji. Yakaja akasema kwamba kwa kuwa nyumba yake ndiyo asimuheshimu mume wake, anasema akakosea bwana, ukweli ndo huo, acheni dharau kwa waume zenu, kisa kutafuta sifa mitandaoni. Kwenye sheria mume asikilizwe. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwa kuwa nyumba eti ni Zari ndo Shakibu asiombe ruhusa. Yaani kwa kuwa nyumba ni Zari ndo Shakibu hatakiwi kuombwa ruhusa na Zari Boss Lady kwamba bwana kuna mtu anakuja, sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba niliogopa kucheka nisije kuchambwa mimi kama mtoto hapa nacheka ha. Yakaja akasema kwamba kama nani? Yakaja akasema mume wake wa ndoa. Yakaja akasema kwamba taarifa ya nini kwanza, taarifa ya nini kwani? Kwanza tuanzie hapo. Kwani alivyokuja kumtaja hakujua alizaa, kwamba kwani alivyokuja kumtaka hakujua kuwa alizaa na Diamond? Basi ndo hivyo, atulie, hawezi kuzuia Simba kwenda pale hata siku moja. Kwanza pale sio kwake Shakibu, akaye akijua hilo, eti aanze kuleta masharti. Ile nyumba ni ya mwanamke, hivyo yupo kibenteni atulie, kwamba hivyo yupo kama kibenteni, so akae kwa kutulia. Akitaka atoe kule, kwamba akitaka atoe kule au amnunulie nyumba yake kisha ampe masharti. Okay, kwamba akitaka amtoe kule au amnunulie nyumba yake ndo ampe masharti. Anasema kwamba ana kuhusu watoto wake wote, kwamba ndo ampe masharti kuhusu watoto wake wote, la sivyo akae kwa kutulia tu, hana jipya, atafute pesa ili asizaraulike kila siku. Yakaja akasema Dida, leo umenichekesha kwa sauti, kwa sababu kwamba Dida, funga domo lako, nyendo wale wanawake msopata ndoa kwa sababu ya dharau zenu. Yakaja akasema Dida, we ni mpumbavu mmoja wewe, ndio maana haukai na ndoa, sura imekuparama kama kiporo cha ugari cha kisambo. Ubaba watoto wako na ndoa yangu vitu viwili tofauti. Dharau hizi ndio kuna watu wanaliwa viboga, hopeless kabisa. Wewe.
na bosi wako. Wanamwambia Dida. Sasa kwamba Dida, mbona amuendi kijinga kijinga kwa yule wa Kenya? Amelipa hilo taira la Kiganda, mmelipata hilo taira la Kiganda lenye akili sawa na ninyi, ndio maana mnalipelekesha. Pia akaja akasema kuba babake, mimi niko zangu natafuta pesa tu. Nisumbue vijana kwamba nisumbue vijana vibaya sana. So hapo anasema yeye yuko busy kutafuta pesa ili aje awasumbue vijana. Kwa nini jamani? Wewe utafute pesa kwa lengo la kusumbua vijana, why? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Yeye akaja akasema kwamba kuna watu jamani wana matusi jamani da. Huyu akaja akasema kwamba acheni shobo mdundo, tuseme uhalisia, kaka angelikuwa na hela hizi dharau zisingekuwepo. Na ukweli Zari bado ana ndoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuna umuhimu gani kuja kumdhalilisha Insta? Akaja akasema Dida we naye ndio maana unaachwa hovyo, kazi kugombania wanaume.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.